Nashukuru tuko hapa hii shamba lako tunaona ni nzuri. Tunashukuru sana. Okay, asante sana mpenzi mtazamaji OTUMAI TV. Kila wakati tumekuletea mambo ya ukulima na leo tumekutana katika shamba hili nzuri sana. Bila shaka shamba hili liko katika eneo hili la Eldoret bado. Nataka nikufahamishe eneo la Eldoret bado chochote kinaweza ikalimika ama inaweza ikapandwa. Uliona ngano nzuri, ukaona mahindi. Leo tunakuletea ndizi. Ndizi wakati mwingine inafahamika kama kutoka Kisii ama kutoka Western, lakini leo nataka tukufahamisha kwamba kuna wakulima hodari ambao wako katika sehemu hizi za Uasin Gishu na tumefika katika shamba hili la ndugu wetu katika sehemu hizi za Soi. Habari ndugu yangu.
Nzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joel Cheboi.
Joel Jevoi.
Cheboi.
Anaitwa Joel. Joel, tunashukuru tumetembea kwa hili shamba lako. Tunaona ni nzuri sana, umebarikiwa. Tunaona kuna miwa, tunaona kuna mahindi, tunaona kuna ndizi na kuna vitu vingi ambayo tumeona ambayo mtazamaji wetu anaweza furahia ambayo ako mjini na ako sehemu zote zile. Leo tunataka tuzungumzie kuhusu ndizi. Ndizi kama hii tunaona iko tayari kabisa, inaweza ikakulika. Unatumia nini kufanya ndizi ipatikane hapa, ama unatumia mbinu gani ya kufanya ndizi ikafanya vizuri? Sababu watu wengi wanaamini Eldoret ni mahali pa mahindi peke yake.
Okay. So wakati wa kutayarisha unachimba shimo kama futi 2 hivi, futi 2 na kwa upana ya karibu mita 1.
Unachimba shimo futi 2.
Alafu ukitoa unaleta mbolea, ile mbolea ya ng'ombe hizo, unakuja unachanganya na mchanga, unaacha masiku kadhaa hivi, then utakuja uipande ndizi yako, unyunyizie maji na itachukua ya kwanza ilichukua muda wa karibu miezi 18 ndikakuwa ndizi kubwa mpaka ikazaa hivi. So after hapo hivyo sasa hizi zingine tumepanda ilikuwa tu mbegu tunang'oa kama suckers hizi tunakuja kupanda hivyo kwa hizi sasa ni suckers, lakini mbegu tulinunua chache kama 20 hivi. Zenye zilikuwa kubwa zikakuwa na suckers, hivyo ndio tumekuwa tuki transplant, tumekuja tumepanda kwa shamba.
Asante. Asante sana kwa maarifa mazuri tumeweza kujifunza kuhusu ukulima. Anasema hii haina kazi nyingi sana, unachukua tu mbegu chache. Hapa tukiona tunaona mbegu nyingi sana, tunaona ndizi ni nyingi, lakini ananiambia hizi zote ni takriban zaidi ya 20 ama 20, lakini amezungumzia anasema hiyo moja inasaa. Umesema hii ndio suckers, ndio?
Ni suckers, lakini ukipanda unapanda ndogo unatoa kama hiyo.
Yes. Oh, sasa kama Sasa hii ndio ndogo, hii ndio suckers, ndio inatolewa hivi.
Usitoe kubwa sana. Ndivyo.
Alafu sasa umelima shamba, umesema futi ngapi?
Unaweka futi 2 kwenda chini na upana wa karibu mita 1 hivi.
Oh, unalima futi 2 kwenda chini na upana wa mita 2. Alafu unapanda kama hii. Nikuulize ndugu yangu, hii suckers ikifika pale ndio itoe suckers ingine ni kwa muda gani?
Wakati ndizi imekuwa kubwa kama muda wa kama miezi 18 hivi ndizi itakuwa imekuwa kubwa, inaanza kumea suckers. Utafika ukipanda ndizi moja, lakini utapata ndizi zimekuwa nyingi kama hizi sasa, lakini kuwa nyingi zaidi pia tunakuja kung'oa suckers juu itatoa ndizi ndogo, so unapunguza, inakuwa inatakikana kama ndizi sita hivi.
Oh. Oh, okay.
Alafu unakuja unaiweka mbolea after sometimes ndio itoe mazao mzuri.
Asante. Kwa hivyo amesema inachukua muda, lazima mkulima avumilie, si ndio?
Yeah, ukuwe na subira.
Advantage ya hii lazima ukuwe na subira ya miezi 18. 18 inakuwa ndizi kama hii, alafu ina uwezo wa kuwekelea, si ndio? Alafu sasa kuna zile zenye zinamea hizi inakuwa ni mbegu, na lazima inapomea mahali pamoja mingi itoanishwe, ndio itoe ndizi nzuri ya manufaa mzuri, si ndio?
Ndivyo.
Alafu nikuulize kidogo, hii ndizi ambayo inapandwa hapa kuna jina lake specially, ni sababu kuna ndizi ya kukula, kuna ndizi ya kuivisha na kuna ndizi aina mingi. Sijui hii hapa yenye kama hii yako ni aina gani?
Hii yenye tulileta niliambiwa ni sweet banana.
Sweet banana.
Sweet banana.
Uh-huh.
Yeah.
Oh, sweet banana inaweza ikachemshwa.
No, ya kuchemsha hii ni ile ya kuivisha tu kula tu kawaida, lakini si ya kuchemsha. Kuchemsha kidhani kumbe hapo hivyo.
Uh-huh. Oh, ya, pia oh, kuna tofauti.
Ya kuna tofauti hii hauwezi chemsha, haiwezi ikaiva.
Okay. Oh, kuna ile ya kuchemsha na kuna ile ya kuivishwa.
Kuna ya ya kuivisha alafu unakula tu.
Oh, okay.
Yeah.
Kwa hivyo ile ya kuchemshwa au ile ya kuivisha Huwezi ukachemsha ikakuliwa, hiyo lazima uivishe, alafu inakuwa ile ndizi ya kuivishwa.
Yeah. Hauwezi ukachemsha.
Lakini umesema zote uko nazo aina hii hapa. Alafu kuna ndizi huwa wakati mwingi inakuwa mrefu na kunakuwa na changamoto kama hii inaanguka, lakini yako naona ni fupi na hata kama hii ndio imeifanya uzito.
Ni fupi. Uzito hiyo.
Kuna utofauti gani ya hiyo mrefu na fupi?
Kuna tofauti mbili, kuna tofauti tofauti kwa sababu kuna ndizi zile refu yenye ni refu sana na inaweka ndizi ndogo ndogo, lakini unaona hii ni kubwa kiasi, zile zingine ni ndogo, ni kama hizi. Na tofauti yake hii ukikula hauwezi ukafeel tumbo imekuwa ngumu. Ile zingine unakula unaweza kula hata 10 hauwezi sikia, lakini ile kukula ikifika zaidi ya 5 utasikia ni kama tumbo imekuwa ngumu.
Okay.
So, hiyo ndio tofauti.
Okay. Oh, kwa hivyo kuna tofauti tena.
Yeah.
Anasema ile ndefu, hii mkomba inakuwa ndefu, inaweka ndizi ndogo kama hii ambayo haiwezi kuwa na manufaa mzuri kwa mwanadamu ama kwa afya, ama kwa njia nyingine inaweza kuwa na madhara fulani ukikula nyingi.
Yeah.
Lakini hii advantage, mkoba wake ni mfupi, lakini ndizi yenyewe ni kubwa, na tena hii unaweza kula zaidi ya 10 na unasikia bado tumbo iko sawa sawa, hausumbuliwi na chochote.
Sasa
Asante sana vile umevyosikia mpenzi mtazamaji ya kwamba hii ndio ukulima, na hapa Uasin Gishu chochote kinaweza kikafanyika na kikaweza kikatendeka. Watu wamepotelea tu kwa mahindi, lakini kuna vitu vingine tofauti tofauti ambazo vinaweza pandika. Vile tuliona miwa na tumeona ngano, tumeona sasa ndizi, na kando na ndizi kuna nini ingine huwa unapanda ama mnapanda katika area hii ama katika sehemu hizi?
kama saizi sasa tumeona tumejaribu tumepanda, kuna miwa hapa hivi na kuna
Kuna miwa. Kuja mtazamaji aone miwa. Alafu kuna nini ingine?
kwa sasa tuko tu ni miwa na hizi ndizi ndio tumepanda hapa kwenye shamba.
Na ndizi na mahindi
Yeah, na kuna mahindi na kuna ngano pia.
na kuna ngano.
Yeah.
So hii sasa ni miwa.
Ni miwa.
Kuja mtazamaji aone. So kumbe miwa tena inaweza ikafanyika, si ndio?
Ndivyo.
Tunaona miwa inafanyika katika mji wa Eldoret na tulikuwa tunafikiria ni Western peke yake na sehemu zingine. Asante. Katika hali hiyo, mtazamaji ameona kwamba kuna miwa na kuna vitu zingine. Oh, tungependa tu swali la mwisho ni kwamba miwa kama hii na ndizi ambayo tumeona, soko lake liko namna gani? Unapopanda vitu hizi unaweza ukapata mauzo mazuri ama unapata changamoto kwa kuuza?
Kwa mfano kama miwa sasa unasema soko liko kwa sababu ni ukipanda ni contract, unaandika na kampuni, wao ndo wanakupea mbegu, alafu mwisho wakivuna, ukivuna wao ndo wanakuja kuchukua. Sasa ni kitu iko na soko.
Oh, tayari hii vile imepandwa, kuna mahali penye tayari imeshapigiwa order itaenda bila usumbufu wowote.
Tayari iko soko. Hii itaenda. Ni kitu umeandika contract, so ni kitu ikifika inachukua muda wa miezi 18 ndio mara ya kwanza kuvuna mara ya kwanza. So ukivuna wao wenyewe wanakuja kuchukua, kama umeona ndio zile tractor zinachukua pale, ni hivyo sasa.
Yes. Asante.
Yeah.
Na ndizi unapeleka wapi, soko gani?
Ndizi ni tunauza tu local hapa. Kuna watu wanakuja, kama wewe unaweza kuja uangalie umependa ndizi, ni hivyo.
Yeah.
So hii tulipanda tu ni ya kula na ya kuuza tu humu.
Area hii.
Humu hatuna soko anasema tunapeleka wapi sokoni.
Oh. Lakini wakati imeshakuwa haujaipata changamoto ati iharibike bila kununuliwa, hapana.
No, hatujapata.
Kwa hivyo wateja wenyewe wanakuja kwa shamba na wanatumia nyumbani.
Wanakuja, yeah. Watu
Kwa hivyo hii ni vyakula ambavyo vinasaidia sehemu hizi watu kukua, kuimarika na watu kufukuza njaa, si ndio?
ndivyo.
Kwa hivyo asante sana kwa hali hiyo. Nataka tu ufahamishe serikali kuhusu mkulima. Ungependa serikali ifanye nini kuhusu wakulima wa sehemu hizi, ama ni nini ungependa wafanye?
Ningependa ni kwamba serikali, wakulima wanapopanda mimea, soko lisiharibiwe kuleta mimea kutoka, walete mazao kama mahindi kutoka nchi za nje, wanakuja, mkulima amekazana hapa, bei imekuwa ya vitu imekuwa ghali, alafu mwishowe inakuwa shida mahali ya kuuza, unapata anauza na 2,000, elfu ngapi, na ukifanya gharama imeenda juu, so anabaki na faida kidogo, na bado ako na mahitaji, bado anahitaji maybe kusomesha watoto, kujijenga hivyo hivyo, so ni vitu kama hizo.
Okay. Kwa hivyo asante mtazamaji, vile umesikia ukulima ni kazi, na ndugu yetu hapa amesema anahimiza serikali yetu ipunguze bei ya mimea ama bei ya mbolea, na tena amesema jambo lingine, waweze kuitisha Hata usaidizi zaidi kutoka katika sehemu zingine ili tuimarike ama waimarike katika ukulima, sababu wakati mwingine wanapata shida sababu wanapopanda kwa bei kali inafika mahali kuuza inakuwa ni shida, lakini wakitengenezewa bei kuanzia kwa mafuta, mbolea, sababu tumeona wamepata shida ya magari kubeba hizi vitu na sababu ya bei ya mafuta imekuwa kali, inaonekana wanapata shida vile amesikia, inaleta changamoto. La mwisho kabisa, changamoto gani ipi yenye unaweza fahamisha mtazamaji ili unayopitia ama ili ajiandae kwayo changamoto zake, sababu kila kitu ina changamoto zake.
Kwa changamoto kwa mfano kama miwa sasa wakati ya kuvuna, umeona tumekuwa na changamoto, tumekwama hapo, imenyesha, barabara ni mbaya, so kutoa tumetumia gharama sana kubeba miwa kutoka kwa shamba mpaka kwenye trakta itachukulia, kwa sababu trakta haiwezi ingia kwa shamba saa hizi, ni mbaya. So maneno za uangalie muda wa kuvuna, kwa sababu sisi imetuangukia mwezi mbaya yenye wakati mvua ni kubwa sana, so imetulazimu tutumie mbinu zingine za kubeba na watu kutoka kwa shamba mpaka huko. So ni hizo ni changamoto. So mtu akifanya ukulima atarajie kuwa na changamoto pia, so angalie na asife moyo.
Asante. Kwa hiyo amesema la mwisho, usife moyo, kila kitu ina changamoto zake, lakini wakati kunakuwa na changamoto kunakuwa na uzuri wake, na uzuri ni tele ni tele. Kwa hivyo tunakufahamisha kwamba usikae hapo na kusema hakuna kazi, hakuna kazi. Shamba lako lilo nalo ndogo ama kubwa, itumie kufanya chochote kile ambacho Mungu atakupa mapato yako kupitia pale. Sisi wako Otumai TV tukisema karibu sana kuochi video zetu, na tutakuletea mengi vile ulivyosikia, na mkaweze kubarikiwa sana.